الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia tena kukutana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan katika nyumba yake tukufu, tukiwa tuendelea na silsila ya halaqat za nguzo za dini. Biidhnillahi ta'ala, kuanzia halaka ya tatu iliyopita na leo ya nne, tumesema tazungumza kuhusu nguzo ya iman. Akhbirni anil iman. Majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alijibu kuwa imani ni vitu sita: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Tumezungumza halaka iliyopita al-imanu billah wa bimalaikatihi wa bikutubihi. Biidhnillahi ta'ala leo tutamaliza al-imanu birusulihi wal-imanu bil yawmil akhir wal-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Katika jumla ambayo kwamba Muislamu ili imani yake itimie, ili imani ikubalike, baada ya kuwa ashakubali kuwa Allah yuko, kisha akakubali kuwa Allah ana viumbe waitwa malaika, kisha akakubali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna vitabu amewapatia hawa malaika wenye kupelekewa ni mitume. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba malaika, hawa malaika akawapa vitabu, vitabu wapelekewa mitume. Kwa maana al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Hawa wametajwa aya nne kwa kuwa ingazi ni kuwa Allah ameumba malaika, malaika ampa kitabu, kitabu apelekewa mtume alayhi salamu. Wa Mola subhanahu wa ta'ala awainue daraja zao na atufufue pamoja na wao. Ar-rusul katika Uislamu kuna kitu chaitwa ar-rusul na kuna watu waitwa al-anbiya. Yani kuna rasul, kuna na nabii. Nabii ni daraja ya kwanza, daraja ya juu kabisa ni daraja ya rasul. Yani mtu kabla hajakuwa rasul lazima awe tayari ashakuwa nabii. Kwa hivyo kila rasul ni nabii, lakini sio kila nabii anakuwa ni rasul. Nabii katika neno la Kiarabu min al-imba, nabaa. Nabaa manake ametoa habari. Umbia alayhi, amepawa habari. An-naba, ta suratun naba. Sura gani suratun naba? Na suratun naba sura gani? Amma yatasaluna. Suratun naba ni sura ambayo yazungumza habari za kiyama. Kwa hivyo nabiyun ni kiumbe binadamu ambaye amepawa habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Habari yenyewe ni gani? Habari ya wahi, kuwa Allah yuko, kuna Allah amekuumba. Kisha rasul huyu ni baada ya shapawa ile habari ametumwa. Mimi naweza kukupa habari lakini sikutume, lakini mwingine nikampa habari na nikamtuma afikishe ile habari. Kwa hivyo nabii huwa huyu amepawa khabar min Allah ta'ala, amepawa wahi min Allah ta'ala. Ama rasul ni kuwa baada shapawa habari, ameambiwa habari hii wafikishie kina fulani, wafikishie watu fulani. Na walipokuwa manabii wa nyuma wingi walikuwa kila mmoja akitumwa kwa jamaa zake. Tasikia wa ila thamuda akhahum saliha. Sawa, tasikia kila nabii anatumwa kwa jamaa zake. Inna arsalna nuhan ila qaumihi. Nabii Nuh alayhi salam ametumwa kwa jamaa zake.
Na kadhalika manabii wengine waliokuwa kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitumwa kwa jamaa zao, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa viumbe wote, bali si binadamu, si majini. Maana utasikia hata majini wamekuja kusikiza wahi wa Mtume, sio? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni. Allah sema idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Angalia, hawa ni majini, kwa kuwa Nabii Muhammad ni mtume universal, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, si liadamiyin, si binadamu, si majini, bali hata wanyama walikuwa wao wakisadikisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye hadithi nyingi sahihi kwa kwamba mtume miujiza yake kuwa wanyama walizungumza naye na wakakubali utume wake. Na mnyama kuzungumza si ajabu. Allah kwenye Qur'ani asema katika sura An-Naml, asemaje? Idh qalat namlatun, sio? Asema chungu amesema, chungu asema, Allah asema qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu. Sasa wewe ukisema haingii akilini, sasa wewe unataka akili yako ingie kwenye uwezo wa Mungu? Yaani wewe unataka akili yako ipime uwezo wa Mungu? Leo mimi mtoto mdogo ambaye kwamba hajafika university, hajafika, mtoto yuko nursery, nimpe maneno ya mtoto, akiniuliza mtoto azaliwa vipi, nimweleze ile process ya kuzaliwa, kuwa kuna hivi kisha kuwa, ataelewa kweli? Akili yake yaweza ku digest na ku understand? Ikiwa mtoto mdogo hawezi kuelewa anachokielewa wewe mtu mzima, wewe waweza kuelewa ya Mungu? Usema haiingia akilini bana mnyama kuzungumza. Mungu asema kwenye Qur'ani, qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum. Kwa hivyo Allah ala kulli shay'in qadir. Na kitu ukiambiwa ni miujiza, maana ya miujiza maana yake si kitu cha kawaida, si kitu ambacho kwamba akili imezoea. Kwa hivyo hawa ar-rusul Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua katika manabii aliyotuma, akachagua watu akawapatia risala, akaambiwa nyinyi lazima mfikishe. Kwa hivyo manabii ni wingi kuliko rasul. Wasema ulama idadi ya anbiya ni 124,000. Japokuwa baadhi ya ulama wasema idadi yao inaweza kuwa ni zaidi ya hivyo, kwa sababu Allah asema kwenye Qur'ani akimwambia Nabii Muhammad, amwambia minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus. Kuna manabii tumekupa habari zao, kuna wengine hatukukuambia. Kwa hivyo kuna possibility kwa manabii ni zaidi ya 124,000. Kisha ar-rusul, Allah subhanahu wa ta'ala katika hawa 124,000 amechagua rusul 313. Na katika hawa 313 akachagua 25 ambao kwamba amewataja kwenye Qur'an, kuanzia Nabii Adam akiwa ni wa kwanza na wa mwisho akiwa ni Nabii Muhammad alayhi salam. Kwa hivyo lazima Muislamu aamini kuwa Allah ametuma mitume. Na kwa nini Allah atume mitume? Kwa sababu yani Allah ndo ametuumba mimi na wewe, sio? Sasa Allah katika kuumba ana purpose, ataka mimi na wewe tumwabudu. Mimi na wewe hatuwezi kujua Allah atakuabudiwa vipi mpaka tuelezwe. Sasa hawa manabii marasul kazi yao ni kukueleza wewe Allah ataka nini kwako. Leo ukinunua mashine wewe yoyote, TV, washing machine, microwave, ukinunua huwa katika ile box kuna nini ndani? Kuna catalog, sio? Ile kuonyesha namna ya kutumia kile kifaa ama ile mashine. Ukienda kinyume na vile utaitia ile mashine katika risk, sio? Wacha ukinunua chocolate ama chochote utaambiwa chini nyuma kule utaona kuna maelezo kuwa yeka katika room temperature, sijui fanya hivi, fanya hivi.
Sasa wewe waweza shindana naye yule, akwambia wewe huna akili, wewe hujui, unajua shindana naye. Yule ndo aliyokitengeza, ajua kitu gani kitadhuru, kitu gani kitasaidia. Na vile vile mimi na wewe aliotuumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna anayejua maslahi yangu na yako zaidi ya nani? Na hakuna mwenye kutueleza haya maslahi isipokuwa mitume. Kwa hivyo hawa mitume wametumwa kwa maslahi yetu, wametumwa kutuambia bora yenu mufanye hivi, hasara yenu mkifanya hivi. Kwa hivyo lazima ukubali kuwa hawa ar-rusul wametumwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Usikubali yoyote ulimwenguni leo kukupangia maisha yako, kwa sababu hakujui. Yule mwenye kukujua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Chombo chochote nasema, kitu chochote yule aliyokitengeza, wewe kuna kitano kama yule fundi aliyotengeza mwanzo atatengeza haraka haraka, sio? Kwa hivyo ajua amekitengeza vipi, ajua skru zake ziko vipi. Hiyo ni mfano napatia binadamu, vipi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usikubali kuambiwa na yoyote kuwa Uislamu umekudhulumu, sijui Allah amekunyanyasa, sijui ufanya hivi, kwa sababu hakuna anayejua interest zako zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote anaokuambia Allah ufanye ni kwa maslahi yako wewe. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Leo lakini akija mtu kutoka Western ama Eastern ama kokote ulimwenguni akwambia kitu, huwa anachokuambia ana ajenda yake chini. Allah hana ajenda. Allah akwambia kitu kwa maslahi yako mwenyewe. Ukitaka faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, lakini mimi nakwambia kitu kwamba ukiishi kulingana na ninavyokuambia mimi na mitume wangu utaishi vizuri. Kwa hivyo tuwachukue ar-rusul kama wajumbe kwetu sisi kutoka kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe yule anayetuma kwako messenger, wamheshimu yule messenger kulingana na heshima ya alomtuma. Sana sana yule mtumwa hana heshima yake yeye mwenyewe kama yeye, huwa yategemea atoka kwa nani, sio? Leo akija mtu anatoka kwa ofisi ya fulani MCA na mwingine anatoka ofisi ya governor, utawapa heshima moja? Wote watumwa, wote barua, utawapa heshima moja? Kila mmoja na heshima. Yule wa governor watampa heshima zaidi kwa sababu atoka nani? Wampa heshima kwa sababu ya yeye yule mwenyewe, pengine yule mwenyewe hamuelewani, lakini wewe hutoangalia kule kutoelewana, utaangalia atoka kwa nani. Kaif bi rusulillah, watu waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, malikul muluk. Natakana tuwapokee katika maisha yetu kama watu ambao kwamba watutakia mazuri sisi. Allah amewatuma, lazima tuwaamini, na wametutuma kwa kutuongoza sisi kwa maisha ya duniani na maisha ya kesho akhera. Leo Waislamu wengine waamini kuwa hii dini ni nzuri, lakini nzuri kwa akhera, duniani tu, yani kwa maisha ya duniani kushika dini utaweza kufaulu. Situamini hivyo. Wewe ukitaka kuwa tajiri, yani ukisema utashika halali na haramu utakuwa tajiri. Ukitafuta biashara ya halali utaambiwa, yani leo umekuwa ukitaka kuwa tajiri lazima ufanye biashara ya haramu. Ukitaka kuwa mwanasiasa lazima uwe mrongo, lazima utukane. Ukitaka kutrend katika TikTok na YouTube lazima ufanye machafu. Yani tumeona kuwa dini haifai katika mambo ya kidunia dunia, dini haifai. Na una mtu kuswali safu ya kwanza hapa, Qur'ani haachi kusoma, lakini biashara yake riba tu. Kuwaje huyo mtu mcha Mungu aswali msikitini akosi, lakini biashara riba? Bwana, hii kazi hii ni kazi bwana. Kwambia hii ni kazi, kama kwamba dini haikuja kutupangia kazi zetu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alifanya vitu vitatu. Kitu cha kwanza kujenga undugu, kitu cha pili akajenga msikiti, cha tatu akafanya nini? Jenga soko. Akauliza soko liko wapi? Namba soko letu tutatumia soko la Mayahudi. Akaambia haiwezekani. Akajenga soko la Waislamu, kuonyesha kuwa huu msikiti hausimami mpaka kuwe na biashara, manake hawa ikiwa wana njaa kesho watakuja kuswali. Kwa hivyo Uislamu umekuja kutupangia dini na dunia, lisalahi maashina wa maadina. Mitume wote wametumwa kwa benefit ya duniani na benefit ya akhira.
Kwa hivyo Uislamu haukuzuii wewe kujiendeleza kibiashara. Kuna watu waamini ukishika dini basi wewe punguza punguza kazi kazi. Yani waona kama kushika dini wewe baki msikitini tu, ukae msikitini, ufunge funge, uombe ombe, ndio hivyo watoto wa dini eh? Ubaki wewe ni fulani hataki onekana imamu afanya biashara, kwa imamu gani unatafuta pesa huyo? Ama si jamii yetu iko hivyo. Akionekana ustadhi ameanza biashara fulani, au ustadhi ana tamaa huyo, mshahara hamtoshi. Sio? Yaani imeonekana wewe ukitaka kushika dini, dunia iwache. Na ukiwaamua wewe ni dunia, dini iwache kando. Na Mungu asema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati. Mungu amezikusanyisha na wao, manake yawezekana ukazichanganya mbili. Mara nyingine inaweza kuwa ile dunia unaifanya wewe, kama ni kwenda kusoma university ama kama ni kazi unaofanya biashara, ukiwa na nia nzuri, pengine imshinde yule mwenye kuswali sunna nyingi msikitini pale. Kwa nia yako kuwa watafuta halali, watafuta yani kuwaweka vizuri familia yako kwa halali, waepuka haramu, Mungu akakupatia thawabu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hadithi, at-tajiru saduq, mfanya biashara ambaye ni mkweli mwaminifu, ma'a nabiyina washuhada. Mfanya biashara amewekwa peponi katika level moja na manabii na shuhada. Inkuwaje akafika kule na fanya biashara? Kwa sababu amkuwa mkweli. Kwa sababu biashara inaweza kuwa ni ibada. Mungu asema halallahu al-bai'a wa harrama riba. Kwa hivyo tutoke katika kasumba na fikra kuwa mimi nikitaka kushika dini lazima basi kama shati na suruali nisahau, yani kwenda kucheza boli basi, kufanya biashara basi, mimi lazima niwe mimi kila saa kanzu na kofia na tasbihi mkononi ndo dini imeshika dini. Hiyo si dini pekee yake. Hiyo ni picture ya dini. Dini ni akhlaq. Dini ni wangapi kanzu kubwa, kofia kubwa, vilema kubwa, lakini makonman ama hakuna. Kwa hivyo dini haiende na madhhar. Dini yaenda na akhlaq. Inshallah uvae trikota sawa na t-shirt, lakini mtu mwaminifu, mtu mkweli, huna khiana, swala yako wachunga. Japokuwa ukichanganya akhlaqi na madhhar ni bora, ukiwa waweza, ikiwa kazi yako haikuruhusu kuvaa kanzu bila shaka, lakini ikiwa haikuruhusu si faradhi kuvaa kanzu. Bora wewe faradhi ni wewe uwe mkweli, usivae kanzu kwa mrongo. Kwa hivyo hawa mitume Allah amewatuma kwa maslahi ya dunia yetu na akhira yetu. Na kisha hawa mitume lazima tuamini kuwa Allah amewatuma mitume waaminifu. Katika aqida lazima uamini kuwa mitume wote ni waaminifu. Asema arsala anbiya dhawi fatana bisidqi watablighi wal amana. Mitume wote waaminifu, mitume wote ni wa kweli, na mitume wote uamini kuwa wamefikisha. Mungu asema ma ala rasuli illa balagh. Lazima uamini kuwa kila mtume aliyotumwa amefikisha ujumbe wake. Kisha lazima uamini pia mitume wote ni dhawi fatana, ni intelligent people, watu wenye akili. Hakuna wenye akili kushinda marasuli na manabii. Pia hakuna wazuri katika aliowaumba Allah katika sura kushinda manabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi, ma arsala Allahu nabiyyan qat, Allah hajatuma mtume yote illa kana ahsanu nasi khalqan wa sautan wa khuluqan, katika riwaya, yani kuwa Allah mitume wote aliowatuma katika jamii yao, yeye ndiye alikuwa handsome zaidi, yeye ndiye alikuwa mwenye sauti nzuri zaidi. Na hii ina hikma ndani yake. Leo mimi tukiwa sisi katika jamii fulani, akatuma yule mtu ambaye kwamba ndo duni katika sisi, akatuma mtu ambaye kwamba sura zake ni mbaya katika sisi. Binadamu siku zote hakubali kuongozwa na alomshinda yeye. Akija mtu mchafu mchafu, babake alikuwa mwizi, babu yake alikuwa nani, utamwamini? Utakubali kumfuata? Kwa hivyo manabii wote Allah amewapatia sura nzuri kwa sababu kusahilisha sisi kuwa rahisi kuwafuata. Leo kuna watu wapenda wachezaji mpira, si kwa ni wakali, kwa sababu ni handsome. Ama kuna watu hao? Pengine wasichana wasupport mpira hawajui mpira nini, lakini player fulani bana handsome, nzuri, yani ampata followers kwa sababu ya tabia nzuri, kwa sababu ya sura. Kwa hivyo sura pia za play role katika watu kusahilisha kumsikiza mtu. Na mara nyingine inaweza kuwa una maneno mazuri lakini sura zako mbaya, mtu asikusikize. Ambia yule kina fulani, hata mtu akufungulia hata masikio, jamaa fulani, kabila fulani, mtu asikusikize. Kweli morongo. Lakini ikiwa ni kabila fulani, ikiwa ni sura fulani, kabla hujazungumza, wacha bana tukamsikize yule fulani. Kwa hivyo Allah amechukua into consideration mambo yote haya, akamchagua mtume na manabii wote watoka kwenye familia nzuri na watoka na sura nzuri, ili na watoka na tabia nzuri, na CV yao kabla kupewa wahi ni nzuri pia. Na hii yote kusahilisha watu kuwafuata manabii. Kwa hivyo aqida uamini kuwa mitume asili zao wote ni nzuri. Hakuna mtume mamake alikuwa mchafu, alikuwa hawara ama alikuwa akijiuza. Wala hakuna mtume babake alikuwa mtu ana tabia duni kama uwizi ama usengenyaji ama ulevi. Hakuna. Lau ingekuwa hivyo watu wasingewafuata wale manabii. Na zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba Allah asema ulama, hafidha al-ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada sawnan lismihi, Mola amewahifadhi baba zake mtume kwa ajili ya mtume, ili mtume apate kusikizwa sallallahu alaihi wasallam. Wazee wake wote wakahifadhiwa, si kwa sababu yao, kwa sababu watakuja kuzaa mtoto mzuri mwenye kufuatwa, lazima background yake iwe nitoka nzuri. Leo ukienda kwa apply kazi, angalia CV yako, umfanya kazi kabla hapo, umfanya kazi wapi, umfanya kazi wapi. Ikiwa mpitia mahali pabaya, ita affect ama affect CV yako. Kwa hivyo ilikuwa dharura Allah ajalie CV ya mtume kuanzia Adam mpaka yeye, wote ni wazuri. Saunan lismihi hafidha al-ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada saunan lismihi taraku sifaha, wamewacha kichafu, hawakuna alozini katika asili yake. Na kwenye hadithi mwenye asema kharajtu min nikahin lam akhruj min sifahin qat. Tumesema mimi bamangu na babangu na babu yangu na nyanyangu upande huku na huku mpaka kwa Adam, nimetoka kupitia nikaha nikaha nikaha, sijapita sifah. Unajua sifah? Sifah ni uchafu, zina. Asema mimi hakuna babangu au mamangu aliozaliwa nje ya ndoa. Kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin qat. Ndo katika aya Allah asema wataqallubaka fi sajidin, yani wewe ulipokuwa tumboni tukikugeuza, tukikutoa katika mgongo wa huyu, tukikutia katika mgongo wa huyu, wote walikuwa ni watu wenye kumsujudia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, kuwa mitume wote ni wema na wazazi wao ni wema na asili zao ni njema, na mitume wote na asili zao ni wenye kuokoka kuingia peponi, kuanzia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad mamake Amina na babake Abdullah, aqida Ahlus-Sunna wal Jamaa kuwa wako peponi. Dalili ya kwanza kuwa Allah kwenye Qur'ani atuambia wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatuadhibu watu mpaka tuwatumie ujumbe. Leo akija mtu bana, mfano serikali intoa announcement, ikatoa zile barua kila mtu apelekewe, kisha wewe ikapita ile notice, huja apply ile announcement, hujaifanya. Akija mtu wa serikali bana, mimi sikupata barua, mimi ujumbe haukunifikia. Mtu ambaye ujumbe haukumfikia utaweza kumwadhibu? Hana makosa, ujumbe haukumfikia yeye. Kwa hivyo Allah amesema yule ambaye kwamba ujumbe haukumfikia sisi hatumadhibu. Na sisi tunajua kuwa babake mtume na mamake walifariki kabla mtume hajakuwa mtume. Baba amekufa kabla mtume kwa tumboni. Mama amekufa mtume na miaka ngapi? Miaka 6. Kwa hivyo wao na waliokufa kabla wao ambao kwamba baada ya Nabii Isa dini yake kuwa imepotea, haionekani athari yake, waliokufa hapo wanaitwa ahlul fatra. Hawa wote wanaitwa ni watu na juna, wanaenda peponi, hawaingii motoni. Ama ukiambiwa kuna hadithi mtume asema aliulizwa na mtu, babangu yuko wapi? Mtume akamwambia abi wa abaka finnar, sio?
Sema Mtume anasema bwana abi wa abaka finnar. Akamwambia sawa, kweli Mtume amesema abi abaka finnar. Sasa aya imesema kwanza, aya na hadithi ikija ipi ina nguvu? Aya ina nguvu kwanza. Pili, nini maana abi kwa Kiarabu? Sikia baba, kuna mzazi na kuna baba. Katika Qur'ani imekuja abi, imekuja ab na imekuja walid. Kuna neno walid na kuna neno ab. Katika Kiarabu na kwenye Qur'ani ab imekuja kwa maana mbili, aidha baba alomzaa mtu, ama ab mara nyingine imekuja mlezi alomlea mtu. Tasikia idh qala Ibrahimu li abihi Azara, yule ammi yake alomlea akaitwa abihi. Turudi katika sira. Siku moja Mtume akiwa na miaka 12 sallallahu alaihi wasallam alisafiri na ammi yake Abu Talib, sio kwenda Sham. Kifika njiani pale, kisa maarufu tusoma tukiwa madrasa, kuna rahib Buhaira, mtu katika Wanasara, katika marahib ambaye kwamba amemwona ule mtume hana kivuli kadha, akajua huyu mtu atakuwa ni nabii. Alipomwona na yeye ni msomi mwanachuoni, akamuuliza Abu Talib, huyu kijana babake yuko wapi? Abuhu. Akamwambia ana, mimi ndo nani? Sisi tunajua Abu Talib si babake, lakini kwa nini asema mimi ndo babake? Maana yake asema mimi, amaanisha mimi ndo lomlea. Ama sisi hatuna baba kulea. Leo watu wangapi alelewa kwa nyanyake, lakini amuita nyanya mama, ama hakuna? Aliyomlea ni nyanyake, lakini hamuiti nyanya hata siku moja, mama mama, ama hakuna? Ama mtu alilelewa na brother yake mkubwa, yeye akijua ni babake tu, mpaka amekuwa akajua ni ndo akaja kujua ni brother yake, lakini hazoea kumuita baba, ama hakuna? Sasa huyu Abu Talib yeye amchukulia huyu kama mwanawe, amepawa wasia na babake Abdul Muttalib amshike mtume kama mtoto wake, bali zaidi kuliko watoto wake. Kwa hivyo alipoulizwa babake akasema mimi ndo babake. Yule akamwambia haiwezekani, mimi niliposoma huyu akizaliwa babake ashakufa. Akasema babake amkufa, lakini mimi ni ammi yake. Lakini hakusema kuanzia mwanzo mimi ni ammi, kwa sababu yaeleweka Kiarabu kusema baba maana yake kwa ni ammi. Sisi Kiswahili tunasema baba mdogo, sio mama mdogo, ama tuna tuzungumza maneno hayo. Utasikia hata Kisomali, utasikia mtu ammi yake amuita abo, sio? Lakini si babake, amuita abo, lakini amaanisha ammi. Na kwenye Qur'ani imejaa Allah sema millata abikum Ibrahima qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila. Kwa hivyo baba yaweza kuwa maana mzazi alomzaa, yaweza kuwa maana ya babu, yaweza kuwa ammi, ama yaweza kuwa mtu kando lakini amekulea tu. Mtu aliyomwoa mamako amwitaje? Amwita baba, amwite baba. Lakini walid ni mzazi tu aliyokuzaa. Allah asema la taja taqu yawman la tajzi fi walidun an waladihi wal walidatu yurdi'na auladahunna. Ukisikia walid, walid maana yake ni baba kabisa alomzaa, direct father. Father yani babangu kabisa. Lakini ukisikia abi, inaweza kuwa ni baba, inaweza kuwa ni babu, inaweza kuwa ni stepfather, inaweza kuwa ni ammi, inaweza kuwa ni mtu kando, mimi ninapotea na yeye amenilea nikamwita baba. Kwa hivyo Mtume aliposema abi wa abaka finnar, maana yake Abu Lahab si ami yake Abu Lahab, ama si ami yake? Kwa hivyo amaanisha Abu Lahab ambaye ni ammi yangu mimi, sawa na babako wewe uko motoni. Kwa sababu hatuwezi kupinga aya moja kwa moja. Allah asema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Kwa hivyo ikitokea hadithi kama hii lazima urudi kwa ulama wameeleza vipi. Huwezi tu kuchukua hadithi basi baba ni baba ukafasiri mwenyewe. Wewe huwezi kwenda ukachukua kitabu cha science ama cha udaktari cha medicine ukajitolea dawa mwenyewe. Unaweza? Lazima utakwenda kwa specialist akueleze hii maana yake ni nini, akuandikie na prescription na namna ya kutumia, ndio utaweza kufaulu. Tamam. Kwa hivyo hii ndio akida, tuwaamini mitume kwa namna hiyo, kwa wazazi wao ni wema na wazazi wao ni watu ambao kwamba wametakaswa na maovu. Basi afwan, na pia mitume wenyewe kuwa ni watu wametakaswa Na maasi, maasumun. Baada ya kuwa shapewa utume ni maasumun kwa madhambi kabair na saghair, na kabla kupewa utume pia ni maasumina. Japokuwa mitume ya binadamu waweza kuwa wagonjwa, sawa, waweza kushikwa na homa, wana njaa, waingia chooni, waoa, wazaa, kama mimi na wewe, lakini upande huu ni kama mimi na wewe, lakini kwengine si kama mimi na wewe. Ndio mtume bana ni bashar, kul inna ana basharun mithlukum, kweli ni bashar kama wewe, kwa mimi naoa na wewe waoa, mimi nala na wewe wala, lakini mimi kuna vitu vingine special Mola amenipa, wewe hujapawa. Kwa hivyo sema na mtume ni kama sisi. Wewe binadamu wa kawaida tu leo huwezi kusema yule kama mimi, yule kama mimi, yule mtu uko mbali, huyo akubali, lakini mtume akubali uko mbali. Ukiambiwa leo tajiri fulani ama yule bana, yule yuko mbele bana, yule si kama sisi, si mwenzetu yule, ama tuseme hivyo, yule si mwenzetu, lakini mtume ni mwenzetu. Mtume ni mwenzetu, yule si mwenzetu. Mala kaifa tahkumun. Kabana mtume si kama wewe, wakataa. Lakini ukiambiwa bana fulani kama wewe, yule hawezi kuwa kama mimi, yule yuko mbali. Tamam. Kwa hivyo turudi tuangalie hadithi za mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume si kama mimi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam jasho lake lanukia, halinuki, lanukia zaidi ya miski. Mtume sallallahu alaihi wasallam kiwiliwili chake hajatua nzi hata siku moja. Nzi utoa wapi? Pachafu. Mtume ana uchafu. Sasa nzi atafuta nini katika mwili wa Mtume sallam? Kisha atakusema mtume ni kama mimi na wewe. Wewe kila siku nzi wangapi wakupanda? Wataka kusema mtume mimi kama wewe. Kwa hivyo na yoyote ambaye kwamba atamtia mtume sifa ya kasoro, iwe Nabii Muhammad ama mtume yoyote, ni kufuru hiyo. Ukamnasibisha mtume na uchafu ama mtume na jambo kwamba ni duni katika jamii, ukamnasibisha nalo mtume yote, huwa umejitoa katika Uislamu moja kwa moja. Kwa hivyo kwa ufupi, katika manabii na katika iman birusul ni tuamini hivyo na kuwa mitume Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua ni hao, na majina yao kwenye Qur'ani yako Adam, Idris, Nuh, Hud, Salih na Ibrahim na wengineo. Kisha jambo la nne, jambo la tano ni al-imanu bil yawmil akhir, kuamini kuwa kuna siku ya mwisho, yani siku ya kufufuliwa, siku ya hisabu. Na yaumul akhir inaanzia kuanzia kufa kwako, kisha uingie kaburini, kisha baada ya kaburini kufufuliwa, baada ya kufufuliwa mizani, hisabu, baada ya hisabu uamini kuna sirat, baada ya sirat kuna janna, kuna haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kuna janna ama kuna nar. Hiyo yote ni yaitwa yaumul akhir. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema yawma natwi as-samaa katayyi sijilli lilkutub, kisha akasema kama badana awwala khalqin nu'idu, kama vile tulianzisha uumbaji kisha tukaumaliza, na sisi tuweza kuregesha tukaumba tena. Allah anasema inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Allah ndo alioumba mwanzo na yeye ndo aweza kukuumba mara ya pili. Leo kuna watu, mimi leo nitakufa, nizikwe, niingie kaburini, nioze, kisha nifufuliwe tena, inawezekana? Sio? Ndo makafiri walimwambia Mtume, aidha kunna idhaman nakhira, sisi tutakuwa mifupa iliyooza tutafufuliwa tena? Haiwezekani. Kwenye sura ya Yasin Allah asema wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Asema wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, apiga mfano mwanadamu makafiri, asema wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama, nani mifupa haya ambayo imeoza nani atayafufua, na wa hiya ramim. Allah akasemaje? Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala, ule aliumba mwanzo from nothing atarejesha mara pili. Na kila siku tunakuja mfano sema hii meza hapa ilikuwa hakuna kitu, ikaja ikatengezwa meza, kisha akaja mwingine akavunja hii meza mbao pande pande, kisha akaja akaitengeza. Kazi ngumu ni ipi? Yule wa kwanza aliyotengeza from nothing Ama huyo aliyovunja vunja kisha kaambiwa irekebisha itengeze. Kazi ngumu nani? Wa kwanza. Huu wa pili mifupa iko ni kuiregesha pale mwanzo, kwa mifupa hakuna. Sasa kazi ngumu ni kuumba mwanzo, huku kuregesha upya si kazi. Kwa hivyo ikiwa wewe umeamini Mungu amekuumba na ukifa Mungu kuregesha kazi rahisi. Ndio Allah sema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa hivyo lazima uamini kuwa kuna kufa na kuna kufufuliwa. Na katika iman bil yawmil akhir uamini kaburini kuna hisabu, kuna munkar na nakir. Ukipinga hii Uislamu wako una mushkila. Ukipinga hisabu adhabu ya kaburi, ukipinga kuwa baada ya kaburini na ndani ya kaburi uamini kuwa kuna starehe na kuna adhabu. Allah Mtume asema imma rawda min riyadil janna ama hufar min hufarin ama hufra min hufarin niran. Mtu asema vipi kaburini ndani pale padogo, malaika ataingia wapi pale, fimbo itatoka vipi? Yaani wewe wataka kila kitu akili yako ielewe. Hii simu yafanya mambo ya ajabu wala huelewi, lakini umeamini. Simu yafanya vitu vya ajabu ajabu, ama yafanya ajabu na tukubali. Mambo mingi yafanyika kwenye simu na yote waamini, lakini Allah akwambia kaburini kuna adhabu, kuna starehe, wewe huamini, waona haiwezekani. Mtu ambaye unamuona analala, wewe unaambia wewe chapo, sio? Wewe unaona mtu amelala yuaota, wewe umeona amelala, akiamka atakueleza story utashangaa wewe. Mwingine bana, mimi bana, ima starehe ama adhabu. Mtu bana, usingizi mzuri bana, naota kadha kadha. Sasa kitaima kila mtu ana usingizi wake mzuri eh. Kuna mtu usingizi mzuri ameota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu usingizi mzuri ameota amekwenda umra. Kuna mtu usingizi mzuri ameota mke wake, ameota starehe. Kila mtu ana usingizi mzuri aina yake. Na kuna mwingine ameota apigwa marungu, mwizi ameiba mahali, apigwa mpigwa. Wewe umeona analala pale, akiamka anasikia naona. Asikia anaona you are sweat. Wewe hujaona, unaona anayempiga. Huo ni kwa hivyo huu ni mfano mdogo nakupatia. Na kaburini kuna Allah aweza mambo makubwa zaidi. Usimpige Allah mfano wa akili yako wewe ukampima Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuamini kuna adhabu kaburini, tuamini kuna kufufuliwa, tuamini kuna hashr, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Kuna hisabu, kizuri ulichokifanya utapewa hisabu yake, kibaya utapewa hisabu yake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kila kitu, hata an smaller than an atom, kwa Mola hakipotei. Utakuja wewe utakuwa usahau, lakini kumbe ukifika siku ya kiyama uona mbele yako, utaona lini ilikuwa hii, utasahau. Utaletwa CCTV zitakuja, utaambiwa hii hapa siku fulani usikwenda mahali fulani ukafanya kitu fulani, kamera zitaletwa. Uamini kuna mizani, mizani ambayo kwamba yapima amali njema na amali mbaya. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Uamini kuwa kuna sirat, wasema ulama sirat nyembamba kuliko unywele na sharp kuliko upanga, na watu watapita chini yake kuna moto. Ndio Allah akasema sote tutapita, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbuka hatman maqdiya, kana ala rabbuka hatman maqdiya. Sote tutaingia motoni, yani tutapita motoni. Moto uko chini, juu kuna bridge ya sirat. Sasa kuna ambao kwamba watapita, watateleza, atashika ile kamba, atachomeka maguu kidogo, atainuka, huyo ndo ashachomo yake, ashaenda zake. Kuna kwamba ataanguka kidogo, mwenzake atamshika mkono, atainuka. Watu tofauti. Kuna ambao watapita kama umeme, watakopita na farasi, kila mmoja na level yake. Kwa hivyo kuna watu walikuwa wameandikiwa adhabu, adhabu yao watachomeka pale kwenye sirat, ndio kisha ashafika ndio mbele. Baada ya sirat watu watakuwa wana kiu, maana moto waleta kiu, mbele yake kuna haudhi, birika la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema ana faratukum fil haud, mimi siku ya kiyama nimewatangulia na wasubiri kwenye birika na waonyesha nyinyi maji. Mmoja katika masahaba amuuliza, ya Rasulullah, nitakupata wapi siku ya kiyama mimi? Nikikutaka kuko hapa na kuona naenda msikitini na nyumbani, nitakuona wapi siku ya kiyama? Akamwambia sehemu tatu tunikosa. Kwanza kwenye mizani, Pili kwenye sirat, tatu kwenye haud. Hutoni kosa katika hizi sehemu tatu. Sasa jiulize, Mtume kwenye mizani afanya nini? Anahesabu afanyia Mtume? Ana mema na madhambi ahesabiwa? Yuko pale kwa sababu ya mimi na wewe, yule ambaye kwamba amelemewa amsaidie, amshufaie. Kwenye sirat Mtume afanya nini? Mtume atapita kama lakini atafuta wale wanaoanguka anguka, wanaojiburuta buruta awapate lifti. Kwenye haudhi maji ni yake yeye, awanyisha watu. Kwa fupi sasa Mtume yuko pale service to mankind, yuko pale kututumikia sisi sallallahu alaihi wasallam. Na yeye ashaambiwa ana pepo Firdaus, lakini hajakimbia peponi, yuko pale leo. Marais wetu na wana wetu wakishashinda tu kura, huyo kwenye ofisi yake na kwenye palace yake ukamwona. Lakini Mtume ashapewa pepo, lakini bado kwenye mizani, kwenye sirat, kwenye haudh, angalia umma wake, ummati ummati ummati, tafuta watu kuwasaidia. Kwa hivyo haudh hii wasema ukipawa maji yale hutowahi kusikia kiu tena baada ya pale. Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kunywa maji ya birika kama hilo kupitia mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha baada ya haudhi, watu wa janna ni janna na watu wa nar ni nar. Allahumma ij'alna min ahli janna. Na mazungumzo ya janna ni mingi. Janna, ulama wasema janna ziko daraja saba. Janna ya juu kabisa ni Firdaus, kisha kuna jannatu adnin, jannatu naim, jannatul ma'wa, kuna jannatu adan, kuna darus salam, kuna darul jalal. Hizi ni pepo. Kisha hii pepo ina milango 8. Pepo ni saba, ina milango 8. Vipi? Pia si lazima uelewe, lakini ziko njia nyingi. Mfano nyumba ina ghorofa 7, lakini chini kuna milango 8 ya kuingilia. Mama, inawezekana? Kwa hivyo kuna babu Rayyan wenye kufunga, kuna babu sala, babu jihad, babu sadaqa, babu birrul walidain. Yote haya ni milango ya kuingilia nao peponi. Kila mmoja ataingia na mlango wake. Kisha kuna moto, na moto nao una level 7. Kuna alhawiya, hii ndio moto ambao wenye kuchoma kabisa. Sawa. Kisha kuna aljahim, kuna as-sa'ir, kuna alhutama, kuna saqar. Allah sema ma adraka ma saqar, la tubqi wala tadhar, lawahatun lilbashar alaiha 19. Na moto ule ulioko juu ndio moto simple ambao ni jahannam, eh? Kisha kile ukishuka waenda mpaka alhawiya, mpaka ufike chini kule. Na katika kila pepo na katika kila level ya moto kuna daraja nyingi ndani yake. Kuna flati kadhaa, kuna gorofa ndani ya magorofa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi katika ahlul janna. Ya mwisho kabisa katika iman ni al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah Ta'ala. Kama Waislamu, kama waamini, imani yako haikamiliki isipokuwa uamini kuwa Allah kabla hajaumba chochote tayari ashakadiria bajeti yake, mambo yake. Fulani atazaliwa lini, atakufa lini, ataoa lini, atafanya mazuri gani, atafanya mabaya gani. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah ashajalia kila kitu. Kwa hivyo kinachofanyika kizuri kibaya, Mungu ametaka kifanyike. Lakini Mungu ameridhika, Mungu aridhika na mazuri, aridhika na mabaya. Sawa? Mungu kutaka ametaka, kwa sababu huwezi kufanya kitu bila Mungu kutaka. Itakuwa si Mungu tena huyo. Mungu ambaye kwamba hawezi kufanya kitu bila yeye kutaka, huyo si Mungu tena. Hata ikiwa mtu akiwa ni president, ikiwa mtu atoka nje ya upresident wake hauna maana. Lakini kuna mtu amefanya kitu, mimi sikuridhika, lakini amefanya. Kwa hivyo Allah qaddara kulla shay, amejalia kila kitu kwa kadari yake, na akajalia mazuri, akajalia mabaya. Sisi kama Waislamu lazima tuamini qadar iko, khairi na shari yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini adabu tunasibisha khairi kwa Mungu, mabaya kwetu. Kwa adabu tunasibishi shari kwa Mungu, lakini kila kitu, hata matendo yetu, kufanya kwetu, kuchukua kwetu, kupepesa kwetu, kila kitu Allah asema huwa khalaqa, inna Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya asema Allahu khalaqakum wama ta'malun, Allah ndo amewaumba na matendo yenu yameumbwa na Allah. Sasa kama matendo yameumbwa na Allah, kwa nini mimi nipelekwe motoni?
Kama ninaiba, si Mungu ndiye ameumba ili mimi kuiba? Sio? Mbona peleka motoni sasa? Kama nimesikufunga, Mungu ndiye ameumba nisifunge, mbona naenda motoni? Kuna kitu yaitwa kuumbwa qadar, na kuna kitu Allah ametupatia option ya kasb, yani kugain, kutuma kitu. Katika matendo tunaofanya sisi, kuna matendo tuwafanya ni idhtirari, huna option, na kuna matendo wafanya kwa ikhtiyari, kwa option. Mfano, leo mtu akikuletea mkono kwenye uso wako, pap, macho yako yatafungika. Umechagua afungike. Hata ukitaka kuzuia huwezi kuzuia. Waweza kuzuia? Waweza. Mtu fanya hivyo kutishia. Lazima ile ni kitu yani uncontrollable, huwezi control. Lakini kuna matendo Allah amekupatia some control ndani yake. Nikitaka kuchukua hichi kitabu, Allah amenipatia control. Japokuwa mimi yangu ni kuamua, lakini uwezo kutoka nani? Kwa hivyo Allah yuwatupunish kwa uamuzi wetu. Kwa nini inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an, kisha semaje? Inna hadainahu sabila imma shakiran. Allah ametuonyesha njia hii, njia nzuri, njia mbaya. Wewe chagua, unataka njia ipi? Sasa kule kuchagua kwako kubaya ndio peleka motoni nako. Lakini ukichagua ile effort unaofanyia ni effort ya Mungu aliyokujalia. Kwa hivyo tusi confuse kwa kila kitu, bana Mungu amejalia mimi nifanye madhambi. Hakuna Mungu amekujalia ufanye madhambi. Kweli Mungu amekujalia, lakini wewe pia umechagua, umetaka kufanya ile madhambi. Kwa hivyo lazima tuamini kila kitu qadar min Allah Ta'ala. Yanayofanyika Palestine, anayekuwa mgonjwa uridhike, at-taslim, uridhike. Mtu amekufa useme inna lillahi wa inna ilaihi. Mtu mgonjwa, kila kitu uridhike kwa kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Inshallah Ta'ala, naomba dakika mbili tatu nimalize mazungumzo ambayo ni muhimu sana. Katika hii imani Allah ametupatia, lazima tuhifadhi. Kuna vitu ukifanya vitakutoa katika imani na lazima tuyajue. Kuna mambo ukifanya kwa moyo wako ya kutoa katika imani. Kama mfano, ukiamini wewe Mungu anamshirika, kisha ukiamini Mungu ana mwili, ukiamini Mungu ni jahili, yani beliefs ambazo za kufanya wewe ukiwa na itikadi Mungu aweza kuwa hajui hii, Mungu aweza kuwa mfano, akida kama hizo ukiwa nazo za kutoa katika imani. Ama ukaitakidi swala hakuna kwenye dini, ama swala ni 4 kwa siku si 5. Mambo kama hayo yanakufanya utoke katika dini ya Uislamu. Kisha kuna mazungumzo, na haya ndo mengi ambayo sisi tuwafanya wanadamu. Mtu akaja akazungumza katika maneno yake akasema, mathalan amwambia mtu, bana, mimi hata akateremka Jibril mimi sifanyi. Ama kuna no, hata akaja malaika mimi naona hatari sana. Malaika akija anakuja kwa amri nani? Kwa hivyo wewe Mungu anakuambia kitu utafanya? Kafir kusha. Na maneno tusema sisi sema tuseme hata akateremka malaika mimi sifanyi. Ama mtu amekuja kwa shekha akauliza, bana, hii ni hivi haifai, dini gani hii? Ama kwa na ukaitukana dini, dini gani yatuonea sisi? Wanaume kila kitu ampa wanaume tu, ama kila kitu ampa watu fulani tu, hii dini yani ukaituhumu dini. Ama ukauliza swali ukapewa hukumu yake, usema mimi sikubali hiyo hukumu, mimi sikubali hiyo hukumu. Umekwenda kwa kadhi mathalan, kuna mirathi na ndugu zako mkafanyiwa hukumu ni kadha kadha kadha, ana mistaki, nitakwenda kwa High Court. Wewe umekataa hukumu ya Mungu, uenda kwa hukumu ya nani? Sio mambo mepesi. Umekataa hukumu ya Allah. Na Allah anasema watu ni group tatu. Waman lam yahkum bima anzala Allah kuna faulaika humud dhalimun kwa suratul Maida. Tena mbele yake kuna faulaika humul fasiqun, na kuna ya tatu waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Wewe umeambiwa Mungu amesema mwanamke apate hivi, mwanamume apate hivi. Sasa mimi sitaki hukumu, mimi nitakwenda kwa Peter na John kule nipatie hukumu yake. Sitaki hukumu ya Mungu. Na Mungu asema fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu harajan fima qadaita wa yusallimu taslima. Kwa hivyo ukikataa hukumu ya Mungu ukaenda kwa mwingine, Ikiwa imani yako kuwa wajua ya hukumu ya Mungu ndio sawa, lakini wataka kudhulumu mwenzako, utakuwa minadh-dhalimin. Lakini ikiwa wakataa hukumu ya Mungu ukiamini kuwa hukumu ya mzungu ndio beta, shakufuru wewe. Yaani umeona hukumu ya Mungu haikupatii usawa, hukumu ya mzungu ndio kupa usawa wewe, shakufuru. Mambo haya yafanyika yafanyiki? Muislamu sasa sijui mili yake amekataa kwa nini? Uchache ni minadh-dhalimin, lakini aweza kuwa fasiqin, aweza kuwa kafirin. Kwa hivyo tuchunge sana, tusiwe wepesi kukataa hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mtu afanye istizai kwa sunna ya Mtume, sunna sitaki sunna, si sunna tu, akadharau sunna kwa istizai ya Mtume Muhammad sallam. Ama akasema hata wakaja manabii wakatoa ushahidi, mimi siamini kama huu ni mkweli. Na maneno yote tuzungumza. Ama akafanya kitu, fanya kazi ya mvunja glasi, bahati mbaya, ama kitu bana, Mungu anjalia. Hakuna Mungu kujalia. Wewe Mungu, hakuna Mungu kujalia. Nani anjalia kama si Mungu? Ha? Bana pole, Mungu anjalia. Hakuna wewe ufanya kusudi, waweza kufanya kusudi kushinda Mungu? Nasema hakuna bana Mungu kujalia, wewe mwenyewe ndio umfanya. Mimi naweza kufanya kitu bila Mungu kutaka. Kila kitu Mungu amejalia, lakini waweza kumlaumu wewe pia umsababisha. Lakini usimwambie mtu bana hakuna bana kujaliwa, wewe ndio mwenyewe umefanya. Na mengi ambao ukatukana wanazuoni, ukasema Mungu awalani wanazuoni wote, ukataka yani wanazuoni wote ukawakusanya. Siku hizi watu wepesi kutukana, ama wanazuoni wote wanafiki tu hao, ukakusudia maulama wote ni wanafiki, shakufuru ikiwa umekusudia ulama wote ni wanafiki. Na mengi ambayo kwamba, ama ukasema mimi ni mgonjwa kisha alafu Mungu anitie motoni kwa kuwa sijaswali, Mungu atakuwa amenidhulumu. Mimi na maradhi haya yangu niliona mimi, kisha Mungu pia niulize mbona sikuswali, atakuwa Mungu anionea. Yaani umemfanya Mungu aweze kufanya nini? Aweze kufanya dhulma. Na matamshi mingi ambayo kwamba yani waweza ukasema ukaingia kama ukamtukana mtu wewe kafiri pia, kwa mtu wewe huna dini wewe. Ikiwa umemaanisha kuwa hana dini, kwa dini yake si dini ya maana, ushaitana Uislamu. Mwambie mtu wewe huna dini wewe mtu, ama dini yako dini gani hii? Si dini ya maana hii. Ama kama mtu wewe Yahudi wewe, ukamaanisha kwa ule Uislamu wake ndo Uyahudi. Ama ukasema wewe hata Mungu angekutuma wewe kama wewe ndio ungekuwa mtume, singekuamini mimi, singekufuata. Yaani wewe unataka kumchagulia Mungu manabii wake na mtume wake. Kwa hivyo tu control sana, huu ulimi una hatari sana. Usizungumze kitu, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Na imani pia tuchunge beliefs zetu na matendo. Mfano mtu akachukua mswahafu akaurusha mswahafu, ama akakanyaga mswahafu, mambo haya yote yanapeleka katika hatari. Siku hizi kuna trend kwa print, kila kitu atoa print. Mtu ata print jina la Mungu kwenye glass, Allah sema, kisha ile glass kesho ivunjika, itoka kwenye taka. Sio, utafahamiana. Sisemi kuwa ni ukafiri, lakini inaweza karibu na haramu ikiwa hajakusudia kudharau, lakini ikiwa amefanya kudharau ni ukafiri moja kwa moja. Ama mtu jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye glass, ile glasi leo umepeleka kwenye vyombo, umeitia kwenye vyombo vichafu, ukaiweka chini huko, jina la Muhammad, wa rafa'na laka dhikra, wewe waifanya vile. Kweli wanaofanya wafanya nia nzuri. Ama siku hizi mpaka nguo za watoto wadogo zile za mtoto mchanga, wanaonyesha nguo zile nguo zao kama za matching suruali, kama mtoto aitwa Muhammad, aitwa Ahmad, jina lake laandikwa kabisa kwenye paja, sasa pale mtoto akakojoa na mkojo mfika mpaka pale kwenye Muhammad. Mambo mengine yani si mahali pake. Muhammad atakuwa mahali juu. Na ukiweka zile za ukutani ujue siku wabadilisha, utafute namna ya kuihifadhi. Watu wengi wakigura la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kesho ile tupo mahali hapo. Ama hakuna wa ile namna ya kudispose. Ndio kaambiwa Qur'ani, ukikatika mswahafu ima uchukue upeleke baharini, utie kitu kizito uzamishe chini, na hiyo ndio bora. Ama uchome majivu yake ufanye nini? Uyazike.
Lakini huwezi kudispose mswahafu ukaweka mahali hivi hivi. Mswahafu uliokatika, ima kama inaweza kutengezeka itengezwe, haiwezi utoke baharini kwenye gunia utie jiwe zito izame chini baharini, ama uchome, na bora zaidi ya baharini, ikiwa kupata bahari ndio uchome, sababu kule kuchoma kidogo kuna si adabu pia na Qur'ani. Lakini mara nyingine lisonabudi hufanywa ikiwa hakuna namna, ikikaa kwenye ardhi itadhalilika na bahari iko mbali, fadhali fanya hivyo. Miswala siku hizi yachorwa Allah Muhammad, kisha mtu atakuja atakanyaga ule Allah, anakanyaga Allah, anakanyaga Muhammad. Kwa hivyo kuna vitu tuweke mahali fulani, kuna vitu tuweke mahali fulani. Tusiweke majina ya Mungu na majina ya Mtume. Ikiwa mtu jina lake mathalan ni Peter, aweke, na shida. Ama jina lake ni jina halina uhusiano na Mtume na watu wema, yani mfano majina ambayo kwamba yani si majina yaliyojulikana ya manabii ama ya masahaba watukufu wakubwa, hayo haina neno. Lakini usiweke jina la Muhammad hasa ama Ahmad na zaidi jina la Allah katika kitu ambacho wajua hichi kitu siwezi kukipreserve heshima yake, kwa sababu ukiongeza ile value ya Allah umepandisha value ile kitu. Ndio kaambiwa baadhi ya wazazi, poleni kidogo kurefusha, walikuwa wakiogopa kuita mtoto wao Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu wewe Muhammad una adabu wewe. Yaani wewe Muhammad wewe usikie wewe mbona mtukutu muni wewe Muhammad. Muhammad nani? Muhammad ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile adabu, kama atamuita Muhammad atambandika na jina lingine kwa juu, kama yani nickname fulani, ndio ile akitukanwa akipigwa apigwe na ile jina lingine. Hata wengine wakiwa mtu mfano mamake aitwa Fatma, akizaa mtoto akamwita Fatma, kisha Fatma huna adabu wewe, ndoka mamake kwa jikoni kule, amwambia Fatma, Fatma njoo, mamake anaitwa. Sasa watu wengine ile adabu na wazazi na adabu na mtume, wakiepuka kuwapatia watoto majina ya mtume au majina ya wazazi, ili sija kamkosea mzazi wake ama kamkosea. Na ukimpa, ukiamua kumwita Muhammad, basi huyo lazima umpatie extra care, heshima yake. Na yule aliyeitwa Muhammad lazima abebe jina la masulia la Muhammad, yake ampawa jina kubwa, lazima aishi kwa standard za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola subhanahu wa ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.